Wapi makofi mazuri ya SG wetu Mheshimiwa Jeremiah Kioni? Karibu sana.
Tumpigie makofi Bwana Goni, makofi kwa Goni. Hello. Hello. Kule nyuma. Asante, naona kila mtu tuko sawa. Jubilee! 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 Asante sana. Nataka kuanza na kusema ya kwamba ninataka kutumia muda mfupi sana kwa sababu mimi pia niko na hamu ya kumsikia kiongozi wetu Party Leader Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo yale nitayasema kwa kifupi na kwa haraka sana. Lakini kwanza nitambue kuweko kati yetu kwa sisi wote, na pia kati yetu tuko na viongozi, nisipokutaja ujue nimekutaja. Kwa sababu kati yetu tuko na CS Matiang'i, mpigeni makofi. Tuko na members of parliament waliokuwako na walioko wakati huu, wote nitawasoma pamoja. Tuko na Mheshimiwa Peter Kimari kutoka Mathioya, ndiye huyo. Mheshimiwa Maji kutoka Kajiado North, ndiye huyo. Mheshimiwa Kibe Gitura, na pia alikuwa senator, amekuwa ambassador. Kebi Gitura kutoka Murang'a, ndio ule mzee wa kazi. Mheshimiwa mwingine mzee wa kazi, Mheshimiwa Njenga Mungai, pigeni makofi, ndio huyo. Tuko pia na Richard Tongi kutoka pande ya Kisii. Tuko na Mheshimiwa Arama, yule yuko mpaka wa leo. Mheshimiwa Arama, pigeni makofi, ndio yule. Tuko na Mheshimiwa Senator Janet Ogera, pigeni makofi, ndio huyo. Mzee wa kazi Mheshimiwa David Murathe, anasahau siku moja alikuwa mbunge huyu. Tuko na Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe, ndio huyo pale. Mheshimiwa Senator Karaba kutoka Kirinyaga, ndio yule pale, asante sana. Mheshimiwa Asanyo kutoka pande ya Kisii, asante sana. Mheshimiwa Governor Kimemia yuko hapa na sisi. Mheshimiwa Maiso Leshomo yuko hapo, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Deputy Governor Kiambu siku moja Joyce Gogi, ndio huyo, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Deputy Minority Leader, ni minority ama majority? Mheshimiwa Mwenje ndio ako pale, asante sana. Tuko na Mheshimiwa, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio ule, mpigeni makofi, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Kiuno, Kiuno sijui ni, yes, ni Kiuna, unaandika Kiuno Johero Kiuno. Haya, Mheshimiwa Kiuna, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Kibiriti, Member of Parliament toka Kuria Jubilee, asante sana. Mheshimiwa Alice Chai, thank you so much, she is there with us. Mheshimiwa Paradiso, that's thank you so much. Alafu sijui kama nimewacha wengine, kama nimeacha mwingine ambaye yuko mheshimiwa, nani nimeachilia? Haya, Margaret wa Magiwa Dandora. Mheshimiwa Goge, Mheshimiwa Goge kutoka Kinangop yuko pale. Mheshimiwa Karithi Tigania East, Mheshimiwa, this is Senator kutoka Turkana, Senator Lemayian kutoka Turkana. Pigeni makofi, he's been very Wagichuku mwanake no mubunge mahurire iruhi sawa sawa. But we have also very many members of the county assembly led by wapi Meko, ubaya yako ni ufupi. Mheshimiwa Ngunjiri Wambugu hata akisimama haonekani. Asante sana. Tuko na mheshimiwa. Haya, sasa nawaomba members of the county assembly walioko na waliokuwako, walioko na waliokuwako, na waona wengi sana kwa sababu I will not mention all of them, lakini wameongozwa na Deputy Speaker wa Nairobi Mheshimiwa Kados, na tunawatambua wote. Thank you so much for being with us. I have a long, long list. Lakini I also know and I'm aware Tuko na watu wengi ambao they are senator aspirants, governor aspirants, members of parliament aspirants, MCA aspirants, women rep aspirants, wote tunawatambua kwa sababu wako kikao hiki na tuwezi tukawataja wote kwa majina, na tunawaheshimu kwa sababu ya kuja hapa katika mkutano wa leo. La pili ni kusema ya kwamba kundi ambalo pia nataka kutambua na kusema ni asante sana ni members, the delegates of the National Convention ya Jubilee. Sisi wote ambao tuko hapa tunawatambua kila mtu wakati wake, na tunashukuru kwa nyinyi kupata nafasi ya kuja leo. Ile ya ukweli ni kwamba kuna wengine wengi zaidi ambao wanatutazama nyumbani ama kazini, kwa biashara, wao pia tunawatambua. Ni vile sisi wote hatungeweza kufika hapa katika hii hema ya leo, lakini tunajua kwamba nyinyi kule nyumbani, sisi hapa, sisi ni kitu kimoja, na sisi ni watu ambao wanafurahia mambo mengi. Lakini kabla niseme yale tunafurahia, ni vizuri niseme ya kwamba this NDC, special NDC, is properly convened. And number two, that this special NDC has quorum. Having said that, party leader na delegates, allow me to just say 1 or 2, 3, 4, 5 things, alafu nimalize. La kwanza ni kwamba ni kweli kama vile waliokuwako hapa wamesema ya kwamba tumekuwa na safari mrefu, safari ya miaka 3, safari ambayo imekuwa safari ya uchungu. Lakini tofauti na hiyo safari, leo ni siku ya furaha. Today is a day of happiness. Sisi wana Jubilee, we are a happy lot today. Kwa haraka tu tulifanya uchaguzi 2022, na katika nominations zetu tulikuwa na dosari. We did not do what needed to have been done by a party of our stature, a party with a 10-year record. Na kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalifanyika, tunasema pole. We are now determined to ensure that we bring changes in the National Elections Board so that these coming elections, 2027, are done differently, transparently, fairly, and everybody must be given an opportunity to become what he or she desires. Kwa hivyo, kitu ya kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo tuliona, mimi nataka kuwauliza, mnakubaliana na sisi ya kwamba ukiangalia katika notice yetu, nikirudi nyuma kidogo, if you look at our notice ambayo tulichapisha kwa gazeti on the 5th of August, kuna mambo ambayo tunatakana ya kubaliana leo na yako pale nambari 2. Tuko na haja ya kuangalia mambo ambayo yako kwa katiba, na tunapoyaangalia, nataka niseme hivi, as we look at the mambo ya 2022 nominations, one of the things that we need to address ourselves to is our National Elections Board. Na mawakili wamekaa chini, tumepata watu wameleta memorandum ya kusema vile wangetaka yafanywe, and they all have agreed that that board needs to be completely under the management of the party, isije ikaanza kukaa kule kando na kufanya mambo kiholela holela kama ilivyokuwa 2022. Tunakubaliana na hayo? As many of that opinion say aye. Tuone kwa mkono. Asante sana. Thank you. That is one of the amendments that we need to bring along. Tulimaliza uchaguzi, tukaingia kwa chama. Muda si muda, tukaona wengine wamehama na viti, wengine wamehama na kompyuta. Safari chungu. We have no time to tell the story. We will write a book. I can promise I will write a book. But it was the most painful thing, a high point of where you never want to go back. Na kwa sababu tunataka kwenda mbele, and we know why, we now know how we got into those trouble or into those problems. We need to look at our constitution. Na tumeweka mawakili pamoja, wameangalia, na kuna mambo matatu manne ambayo wamesema lazima yafanywe ukarabati, irekebishwe. Na jambo la kwanza ni kusema ya kwamba Hatutaki tena wakati wowote wa chama hii kuona watu ambao wamekusanya pamoja na kuchukua chama na kuweka mfuko ya nyuma na kwenda soko nayo. Lazima tulete mageuzi kwa katiba, tuhakikishe ya kwamba sisi wote, wale ambao wamechaguliwa, wale ambao hawajachaguliwa, wale ambao ni nominated, wako chini ya katiba ya chama na they are all answering to the organs of the party. As many are of that opinion say aye. Nione kwa mkono tena, kwa sababu haya ni mambo lazima tukubaliane. Nasema hivyo kwa sababu nyinyi wote mliona, na sitaki nirudi pale kwa sababu hiyo uchungu haina maana. Lakini niende kwa jambo la pili. The next thing that we also realized, when some people put themselves together and they put themselves in a neck and organized to take our party away, we had the internal disputes resolution committees or committees. Na zilikuwa mbili tatu. Mara wameenda hapa, mara wameenda kule, mara wameenda kule kwingineko. Sisi ambao tulikuwa tunafurushwa nje ili chama iende, ukienda hapa unafukuzwa, ukienda pande hii unapigwa na tear gas. The Dispute Resolution Committee walikuwa wamejipatia nguvu hivi kwamba hata kwa hawangemsikia party leader. They took themselves and sat outside the party, walikaa kwa mahoteli. Na nataka kuwaomba, kama tungetaka kuwa na chama 2027, kuhakikisha kwamba tuko na viongozi kutoka pale chini mpaka pale juu, lazima tuhakikishe ya kwamba Dispute Resolution Committee, jambo la kwanza, iwe moja ambayo inajulikana na watu wote wa chama. Ya pili, iwe chini ya uongozi wa chama, wasije wakawa kama an independent organ that runs the party in the way they want, outside the management of the party, including outside any instruction from the party leader. Hilo ni jambo ambalo limeonekana na mawakili wamesema libadilishwe, tuhakikishe ya kwamba we have control, not to stop them from doing fair hearing to complaints that are there, but they do it within the party structure. As of many, as of, wewe wanasema namna gani, Speaker sir? As of many, oh, asema tena. As of many, as of, asema tena. Haya, wangapi wanakubaliana na hilo jambo? That is easier than hii kizungu mingi. Asante sana. Thank you so much. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo pia tumeliangalia na haya ni mambo ambayo tuliongea kwa Senate, katika NEC, ni jambo la kuhakikisha. Mmeona juzi tumekuwa hapa, we had an NDC in this compound hapa juu last year, na hiyo kazi yote tulifanya na tukawa na makubaliano. A lot of money was spent. Tulipoenda kotini, one of the things mawakili walisema ni kwamba kati yenyu mlipokuwa mnatoa huo uamuzi mlikuwa na watu ambao hawakuwa wanachama. Na that is why it is important to say today only Jubilee members are here. Other, isipokuwa hii watu ya kamera, na wengine wao waliniambia jana kwanza hawa ni wa Jubilee. Isipokuwa hii watu ya kamera wachache, all of us here are members of Jubilee. Members of Jubilee. Na sio kwamba hatupendi wageni, lakini tulijipata kotini tukiambiwa kwamba mlikuwa na strangers. That is a language ya legal, sio kusema mtu apendwi, lakini it is the legal language that we had strangers in our meeting. Kusuluhisha hilo jambo, mawakili wameona ni vizuri tutengeneze another organ ambayo inaitwa Central Management Committee, ambayo ile itakuwa tutakuwa na uwezo wa kuwaita marafiki zetu, all members of leadership in our party from all organs, na tukikuja hapa, hiyo ni siku ya kuongea siasa na vile tunataka kuendesha chama chetu. Sio watu wachache waongee, lakini ni watu wengi wapate nafasi kutoa maoni yao ya mwongozo wa chama na pia mwongozo wa Kenya. Hello? Hilo pia mnakubaliana nalo ama vipi? Tuone kwa mkono tena if we want another committee created, Central Management Committee.
Lingine la muhimu ni kusema ya kwamba ofisi ya party leader si ofisi tu ya kuwa ati mtu anakimbishwa kotini. Can you imagine? Sitaki kwa sababu sitaki kusikia uchungu. But the fact that we had taken our party leader to court na unaandika kwa karatasi respondent number 1, that is a thing we do not want done again in our party. We need to insulate the office of the party leader. Sio yeye mwenyewe, lakini hiyo ofisi. Hello? Tunakubaliana na hayo? Tuone kwa mkono tena. As of many are of that opinion, say aye. Finally. Kweli in finally. Yeah, kweli in finally. Finally, na nini fupi? Ni kwamba katiba yetu inasema wewe party leader, party leader is also the president of the Republic of Kenya. Na party leader wetu hawezi kuwa president kwa sababu katiba imekataza, sio? Hello? Kweli si kweli? Kwa hivyo lazima pia turuhusu pale kama tukiweza kuwa na president akuwako na party leader wetu akuwako ama party leader akuwako, ili hakuna mtu anatoka kwa boma, lakini tuhakikishe we are also available kwenda mbele kama chama, tusije tukabaki nyuma. As of many, as of many opinion, as of that opinion, say aye. Sasa yangu ni kama imekwisha, kwa sababu yangu ilikuwa machache namna hiyo. Na mimi nataka kusema asante sana kwenyu kwa sababu mlisimama kidete, mkapigania chama. We now have a party, we have a country to save, we have a country to rescue. We are part of the opposition, we are in the opposition. And we are there to take over the government next time when it is available. Na sisi hatuna mambo mengine. Kwa hivyo tunajitayarisha kufanya kazi kama mambo kama yale. Na ni kwa sababu this, by the way, as I conclude, this is our third National Delegates Convention in almost 3 years. No other party since 1963 imeteswa namna hiyo. Lakini we want to thank our party leader. Kila kunakuwa na mzozo anasema kujeni nyinyi wote tuangalie mwelekeo kama wanachama, which is the most democratic way of running a party. So we want to thank the party leader for making it possible 3 national conventions in 3 years. Ni jambo sio rahisi, but it has helped us to start. Kuanzia leo tunaenda mbele. Mumeona Goni amefanya kazi mzuri sana ya kuwatambua our NEC members wote. I don't think I need to go through it again kwa sababu ametambuliwa mara mengi, but nini nisipigwe, naomba tu msimame kidogo. Wale NEC members wasimame, wale wako hapa. Simama, ndio hawa sasa. These are the NEC members, they have been mentioned, na kazi iko kwenda mbele. That is why I am happy. That is why I am happy that we have resolved to amend our constitution in that manner ili tuweze kupata mwelekeo na tuweze kuhakikisha kwamba hata kama ni NEC imejaa, mambo yote yamefanyika kisawasawa. Naomba mketi chini. Now I ask only two things. I want a proposer and a seconder for the things that we have said. Outside the NEC. Naona mtu pale, yes, mwenye ametoa kofia. Okay, iko mtu mwingine nyuma yako. Dr. Muriithi Kang'ara, Chairman Kirinyaga County, mpigieni makofi. Twende pande hii for a seconder. Kuna mama nimeona pale, we need a lady. Aha. Joyce Watch. Yeah. Asante sana. Thank you so much. We have had a proposer and a seconder, and those now what happens is, or what is left is NEC kuhakikisha kwamba imechapisha hayo mageuzi ya katiba ili tuweze kwenda mbele. Yangu imekwisha. Imekwisha. Na sasa nataka kuwaomba, sijui kama tuna muziki ili tuweze kupata party leader kidogo akikuja. Yeah. Eh? Wameenda ama hakuna? Haya, very good. Haya, tusimame tumkaribishe our party leader akuja tuongeleshe ili.
Tuweze kwenda mbele.